Karibu katika tetesi za soka leo barani Ulaya, ikiwa ni Juni ya tarehe 15, 2024. Karibu tuweze kutazama tetesi za soka barani Ulaya. Na tuanze na klabu ya Arsenal ambayo imetangaza bei yao ya mchezaji wao Emile Smith. Imesema kwamba inamuuza kwa pauni milioni 30. Kama timu yote inamhitaji basi itoe hiyo pesa kuweza kumchukua. Huku pia Reiss Nelson akifahamisha kuwa klabu ya Arsenal kuhusu nia yake ya kupima chaguo lake kwamba anaweza kutoa hapo au asitoe. Lakini pia Chelsea wanapewa ruhusa ya kuzungumza na Jhon Duran. Na sasa Arsenal wako tayari kukubali dau la pauni milioni 30 kwa kiungo wakati wa Uingereza Emile Smith Rowe. Kwa msimu huu wameweza kutangaza na ni rasmi sasa kwamba timu yote ambayo itahitaji mchango wake basi inabidi itoe pauni 30 hiyo. Winga wa Uingereza Reiss Nelson amefahamisha Arsenal kwamba anataka kutathmini chaguo lake kuhusu uwezekano wa kuondoka katika klabu hiyo. Anajaribu kufanya namna gani atafikiria aidha abaki aondoke. Kwa hivyo klabu ya Chelsea imepewa ruhusa na Aston Villa kujadili masuala ya kibinafsi na mshambuliaji wa Colombia Jhon Duran. Kama wanamhitaji basi waweze kujadili namna gani ambavyo inawezekana ili waweze kumchukua. The Blues hao ni Arsenal. Hata hivyo hawana uhakika kama wanataka kuendelea na mpango wa kumnunua Duran, lakini issue bado inaendelea, bado hawajapata saini yake, ila inasemekana kwamba wanahisi kama hawana mpango. Lakini Villa pia wamefanya uchunguzi pia klabu ya Chelsea kuhusu beki wa kushoto wa Uholanzi Ian Maatsen ambaye ni msimu uliopita alicheza kwa mkopo Borussia Dortmund, na Manchester United pia hapo tayari kutafuta safu nyingine ya ulinzi ikiwa Everton hawako tayari kufanya mazungumzo ya kumnunua beki wakati wa Uingereza Jarrad Branthwaite, hawapo tayari kufanya nao mazungumzo. Everton wameungana na Tottenham, Aston Villa pamoja na West Ham, zote hizo kuonyesha nia ya kutaka kumnunua mshambuliaji wa Roma huyu jamani Mwingereza Tammy Abraham. Chelsea wamekubaliana kwa maneno na winga wa chini ya umri miaka 21 wa Crystal Palace na Ufaransa Michael Olise, na wanatazamiwa kulipa ili kiasi fulani ili kupata uwezekano wa kumpata mchezaji huyo. Man United haitakubali ofa zozote kwa mshambuliaji wao jamaa wa Argentina yule anayefahamika kama Julian Alvarez kwa msimu wa joto huu, hawataki ofa yoyote kumhitaji mchezaji huyu. Arsenal inamwinda winga wa Athletic Bilbao na Hispania Nico Williams ambaye ana kipengele cha kutolewa na euro kwa milioni 50 pauni. Hizi ni euro milioni 50 euro ambao ni sawa na pauni milioni 42. Brighton wanatazamiwa kumteua Fabian Hurzeler kama meneja wao mpya baada ya kukubali kulipwa fidia na klabu ya St. Pauli ya Ujerumani huko. Newcastle wamefanya mawasiliano na AC Milan kuhusu uwezekano wa kumsajili beki wa Uingereza Fikayo Tomori ili kusudi aweze kujiunga na klabu hiyo. Pia taarifa zingine kuhusiana na Man United ambao kocha wao wa zamani Ole Gunnar Solskjaer ana kibarua kipya cha kutoa tathmini ya kiufundi kwenye mechi za Euro msimu huu wa UEFA. Ana kazi nyingine, hiyo ni kazi yake mpya. Basi kwa leo sina ziada, ni tetesi za usajili barani Ulaya. Niseme asante kwa kuwa nami.